Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu wako Bwana wamekuhudumia, umejisikia vizuri katika kiti chako cha enzi. Bwana, uko tayari kushuka kukutana na kila hitaji la kila mmoja wetu, na yeyote aliyeingia katika nyumba yake asitoke kwa jinsi alivyokuja, lakini Bwana awe amekutana na nguvu na uweza wako, mahitaji yake awe amekutana nayo. Mtakatifu wa Israeli, Roho Mtakatifu, mwandishi wa Biblia, akatuangazie maneno yako, akayasadikishe ndani ya mioyo yetu, tuyaelewe mapenzi yako, tuyaishi na yakazae matunda yapasayo ufalme wako, katika jina la Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu, amen. Waraka kwa Wafilipi. Waraka kwa Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yote, yatafakarini hayo. Think about that. Yatafakarini hayo. Hapo ndio kichwa cha ujumbe. Haya mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Haleluya. Waraka huu wa Wafilipi sura ya 4. Huu ni waraka. Nimeshasoma andiko kwa Wafilipi, na hii sura ya 4 ina migawanyo kama sita. Sura ya 4 mstari wa kwanza unazungumza juu ya kusimama imara. Paulo anawatakia Wafilipi wasimame imara. Lakini mstari wa 2 hadi wa 4 unasema furahini katika Bwana. Mstari wa 5 hadi wa 7 unasema tusihofu, tusiingiwe na woga, ila kwa kila jambo ni kumwomba Mungu pamoja na kushukuru. Mstari wa 8 mpaka wa 9 ndio ujumbe wetu, unasema kufikiri vizuri, thinking well. Kufikiri vizuri. Mstari ule wa 10 hadi wa 19 ni shukurani, Paulo anatoa shukurani. Na mstari wa 20 hadi wa 23 anawatakia mbaraka wa Bwana, na hasa ule mstari wa mwisho wa 23.
Anatangaza mbaraka wa Bwana kwa Wafilipi. Sasa ujumbe wetu asubuhi ya leo unasema kufikiri vizuri, thinking well. Ndugu zangu, akili ni moja ya sura ya Mungu ndani ya mwanadamu. Mwanadamu anafanana na Mungu kwa vipi? Sio hili jengo la nje. Moja ya vitu ambavyo tunafanana na Mungu ni akili, the mind. Akili wanaita rational nature na personality, ambayo kuna roho na nafsi. Na ukiambiwa kitu kina binadamu ana roho, no, ana mwili, ana nafsi na ana roho. Roho imetiwa ndani ya nafsi, huwezi kuitenganisha. Na nafsi ina mambo matatu: nafsi ina akili, nafsi ina kujisikia, nafsi ina utashi. Alafu roho inaongezewa kitu cha nne ambacho kinaitwa dhamiri. Dhamiri. Kwa hiyo roho ina akili, roho ina kujisikia, roho ina utashi, lakini imeongezewa kitu kingine cha nne ni dhamiri, uwezo wa kujua hiki ni chema, hiki ni hiyo tunaita ni speed governor, inapima juu ya maamuzi ya mtu anayofanya. Je, jambo hili ni jema au ni baya? Kipimo chake ni dhamiri, jinsi Mungu alivyoweka ndani ya roho. Kwa hiyo akili ni uwezo wa kuelewa, uwezo wa kufikiri na uwezo wa kukumbuka. Lakini kujisikia, feelings, ni uwezo wa kujisikia au kuathirika na kile unachojua au unapokipitia maishani. Kile ambacho unapitia maishani, unaathirika kulingana na kile unachopitia au unachojua. Kwa mfano, ukipitia mambo magumu unahuzunika, unahuzunika. Ukipitia mambo mazuri kwenye maishani unacheka mpaka gego la mwisho. Feeling ni uwezo ambao mtu anaathirika kulingana na kile anachojua au anachopitia maishani. Lakini utashi ni uwezo wa kuchagua au uwezo wa kuamua na kutenda. Kwa hiyo ili kitu kiwe na maadili, tunaposema maadili chenyewe, labda ningezungumza hili ya mwisho kwanza, ni dhamiri. Dhamiri ni ujuzi wa kujua mema na mabaya. Kwa hiyo dhamiri ukijumulisha na utashi unapata moral life, unapata maisha ya kimaadili. Na ni binadamu ndio mwenye maisha ya kimaadili kama Mungu alivyo. Dhamiri kujumlisha na utashi unapata moral life, unapata maisha ya kimaadili. Kwa hiyo sifa zingine, sura ya Mungu ndani ya mwanadamu nyingine ni kufanana kimaadili, Alafu kijamii, social likeness, kijamii ya kwamba Mungu si mpweke. Mungu ana utatu mtakatifu na binadamu hajaumbiwa upweke. Binadamu anatakiwa kupendwa, anahitaji kupendwa. Binadamu anahitaji kujaliwa na kadhalika. Na sifa nyingine ya sura ya Mungu ndani ya mwanadamu yenyewe ni uwezo wa kutokufa. Tuliumbwa hivyo tusife, lakini uharibifu uliingia katika bustani ya Edeni. Lakini la mwisho, sura ya Mungu ndani ya mwanadamu ni kutawala. Binadamu ni mtawala. Sasa hivyo ndio tunakuja kwenye kufikiri vizuri. Nilikuwa najaribu kuzungumza vitu ambavyo akili ni moja ya sura ya mwanadamu ndani ya Mungu, lakini nikataja na vitu vingine. Sasa hivyo maisha ya dunia ya leo, nisikize vizuri, maisha ya dunia ya leo yametokana na akili ya wazazi wetu wa kwanza walivyofikiri. Dunia hii tunayoishi, dunia yenye majanga, dunia yenye vifo, dunia yenye mambo mabaya ambayo yanatuumiza, ni kwa sababu ya wazazi wetu wa mwanzo walivyofikiri. Kwa hiyo niseme nini? Maisha unayoishi wewe leo, sisi tumeathirika na fikra za watu wengine. Maisha tunayoishi leo, hivi ulivyo wewe, ni namna akili yako ilivyofikiri. Sikiliza vizuri, hivyo tu ulivyo wewe, maisha, lifestyle yako ilivyo, ni hii inatoa tafasiri ni namna wewe ulivyofikiri, ulivyo hivyo ulivyo, ni akili yako ilivyofikiria. Tutaelewana mbele kidogo. Hawa wazazi wetu kwanza walivyofikiri, au na ulimwengu kwa maana ya ni universe ilivyoharibika, ni mawazo mabaya ya Lucifer. Ulimwengu, universe yote, ukiacha tunapoita universe ni uumbaji wote, alafu dhambi ya kwanza in the universe, ulimwenguni kwa maana ya universe, dhambi ya kwanza ni dhambi ya kiburi, na hiyo muasisi wake ni Lucifer, shetani. Na baadaye binadamu alipoumbwa, dhambi ya mwanadamu ilipo nani, na iliathiriwa kutoka nje na Lucifer, dhambi ya mwanadamu. Kwa hiyo dhambi ya kwanza ulimwenguni ilikuwepo miaka mingi kabla ya Adamu kuumbwa, lakini dhambi aliyofanya Adamu alipofikiri na kuathiriwa na Ibilisi ndio imeamua maisha ya wanadamu yalivyo leo duniani kote. Ukiona vita vya Ukraine na Urusi, ni namna wanadamu wanavyofikiria. Maisha ya tabu tunayopitia, maisha ya vifo tunayopitia ni kwa sababu watu walifikiri. Kwa hiyo akili ni ya muhimu sana ndani ya maisha yako na ni sura ya Mungu. Maisha tunayoishi leo hii sisi, tuachane na Lucifer, tuachane na Adam na Hawa. Maisha Unayoishi leo wewe leo hii matendo yako yanatokana na namna tulivyofikiri maisha. Mimi ni mchungaji. Unafikiri uchungaji ulikuja hivi? Yanatokana na namna nilivyofikiri, na Mungu akaindozi akaniita. Shughuli unayofanya leo, matendo unayotenda leo, matendo yoyote yawe mabaya yawe mazuri, akili. Akili. Wengine wamechagua kuwa machangudoa, wengine wamechagua kuwa wauaji. Alifikiri uuaji au utekaji hauji ni mpaka mtu awe amefikiri. Ndiyo sababu nimesema maisha unayoishi leo ni akili yako. Umefikiri vipi? Lakini mbaya zaidi na maisha ya watu wengine walivyofikiri wanaathiri maisha yetu. Mfano kama watawala wakifikiri vibaya, tunapata majanga. Tunaumia kwa sababu watu wengine walifikiri wanatuumiza na wengine tusiohusika, kama Adam na Hawa, kama Lusiferi. Lakini mengine pia yanakutegemea wewe, akili yako iamweje, akili yako ifikirije, na mno ulivyo wewe na mno unavyoishi. Ndio maana wanasema yule bwana yule ni mlokole, ni mtu wa kanisani, alifikiri hivyo. Haleluya, haleluya. Mfumo wa maisha unayoishi ni chaguo la akili yako. Ndio sababu wanasema badilisha mindset yako, badilisha mfumo wa namna ya kufikiri. Mimi maskini bwana, mimi maskini bwana, mimi maskini. Ni namna ulivyofikiri wewe ni maskini kweli, kwa sababu umefikiria hivyo. Ukifikiria kujikwamua hapo, usiporidhika na hali hiyo, unatoka katika hali hiyo. Ukifikiri vibaya, unafikiri kuwa jambazi. Ukifikiri vibaya, unafikiri kuwa changudo. Ukifikiri vizuri, unafikiri kuwa mchungaji. Ukifikiri vizuri, unakuwa mwanakwaya wa kanisa. Ukifikiri vizuri, unamtumikia Mungu. Maisha, mfumo wa maisha unayoishi kila mtu duniani, kila mtu awe ameokoka hajaokoka, maisha yake, matendo yake yametokana na akili yake. Niseme nisiseme? Mawazo ama kufikiri huzaa mapacha wawili. Akili inapofikiri, akili ni mzazi, anazaa mapacha wawili. Akili inazaa mapacha wangapi? Pacha moja anaitwa maneno, pacha mwingine anaitwa matendo. Dhambi, tunaposema Mungu, dhambi hutendwa kwanza, dhambi huanzia kwenye akili. Kitu chochote unapotaka kinaanzia kwenye akili. Kinapoanza kwenye akili, namna unavyowaza, namna unavyofikiri, sasa inatoa maneno. Maneno. Wawe mtu unafikiri, unachukua hatua ya kwenda kufanya chochote. Mwambie jirani yako, maneno yako yakoje? Yamekolea munyu? Matendo yako yakoje? Yanaweza kuwavuta wengine wakaokoka? Na matendo ya watu wengine yamesababisha kuzaliwa majina mengine ambayo hujapewa na wazazi. Matendo yako yale tunapokuona tunakupa jina. Namna lifestyle Fikiria inazaa maneno, inazaa matendo. Watoto wawili mapacha kwa mpigo. Akili. Haleluya, haleluya. Kufikiri vibaya. Tuje kwanza kufikiri vibaya. Maisha mabaya, maangamizo, mateso, kukosa maendeleo ya kimwili, kukosa maendeleo ya kiroho kunatokana na kufikiri vibaya. Narudia, maisha mabaya unayoishi, anayoishi mtu yoyote, maangamizo, mateso, kukosa maendeleo ya kimwili, kukosa maendeleo ya kiroho, ni namna tulivyofikiri. Hata maendeleo ya kimwili, akili. Yaani wewe unakaa tu nyumbani, wenzako wanafanya kazi. Pika, unasema mimi ni mama wa nyumbani, pika hata mandazi. Akili tu. Buni kamradi. Yaani uwezo wako wa kufikiri, unasema mimi ni mama wa nyumbani, mimi ni maisha ya kukosa maendeleo, kukosa maendeleo ni namna ulivyofikiri, na tena hujaichukia ile hali. Namna ulivyofikiri, mfumo unaoishi ni namna ulivyofikiri. Narudia, maisha mabaya, maangamizo yoyote, mateso, kukosa maendeleo ya kimwili na kukosa maendeleo ya kiroho kunatokana na namna ulivyofikiri. Mtu ameokoka anakosa maendeleo ya kiroho, haongezeki kiroho, hakui kiroho, amedumaa. Ni akili. Akili imekuwa dumavu, akili imekuwa na utapiamlo. Akili. Fikiri vizuri. Ujumbe wetu unasema fikiri vizuri, vizuri. Tutakuja kusema aliyosema Mtume Paulo, tufikirie nini? Fikiri vizuri, thinking well. Kosa maendeleo ni kwa sababu ya udumavu wa akili. Maendeleo ya kiroho, maendeleo ya kimwili. Yaani wewe bado kijana kabisa mbichi, alafu unakaa wengine wanaona. Kwani unasema hakuna ajira, nchi hii haina ajira, serikali haina ajira. Omega ameajiriwa. Anafanya kazi gani hebu muulize? Na ana mke, ana mtoto. Akili. Kama hivyo asingeweza kuwa sina kazi, anasubiri serikali ya Samia ndiye mwajiri. Akili. Change your mindset. Mwambie jirani yako, badilisha mtazamo wa mawazo. Mwambie unaweza kujikwamua kutoka kwa hali unayoishi. Mwambie fikiri vizuri. Kabisa. Kabisa. Oje, tuelewane. Tuelewane. Natokana na kufikiri vibaya. Moja, humfukuza Mungu. Mstari ule wa 9 tuliosoma. Humfukuza Mungu. Au sehemu ya fikra chafu. Mungu na Paulo na yoyote. Yaani ukifikiri vibaya unamfukuza Yesu, unamfukuza Roho Mtakatifu kwenye moyo wako. Na Mungu hawe sehemu ya uchafu. Fikra chafu. Haya maisha hayo mabaya, Mungu hawezi kulinda mioyo yao inayofikiria vibaya, hawezi kuiongoza. Watapotea, watapata maumivu makali ya mioyo yao na kisha watahukumiwa.
Ingia kwenye hukumu ya kutisha ya Mungu. Lakini kufikiri vibaya, jambo la pili katika kufikiri vibaya, kufikiri vibaya huzaa maneno na matendo mabaya. Kufikiri vibaya kunazaa maneno machafu, maneno mabaya na matendo mabaya, kwa sababu umewaza hivyo. Inaumba mfumo wa maisha yako, lifestyle yako, kwa sababu yametokana na namna ulivyofikiri. Umesema mimi nimezaliwa kwenye familia maskini, kwa hiyo naamua kwenda kujiuza. Kwa sababu wazazi wangu hawajanilipia karo, wazazi wangu hawajanipa mahitaji waliotakiwa, alafu wakati mwingine unawalaumu. Sikiliza ndugu yangu, wewe umekuja duniani. Ni kweli ni wajibu wa wazazi. Ukishakuwa mtu mzima, badilisha, wala usiwalaumu hao. Na sisi tusimlaumu Adam na Hawa, kwa kweli wametuletea, lakini Yesu alikuja kutengeneza hali hiyo. Sasa useme Adam na Hawa kwa hiyo walitenda dhambi. Hapana, sahihisha matendo, mawazo na maneno mabaya ya wazazi wako. Sahihisha familia yako, jamii yako, nchi yako Tanzania. Na ndio maana tunasema ninyi mliookoka mkagombea nafasi zote, kuanzia mwenyekiti mpaka urais, ngazi zote. Kwa sababu serikali nyingi duniani ni mbovu kwa sababu zimekosa wacha Mungu, zimekosa watu wanaowaza vizuri. Watu Mungu huweka akili njema ndani ya mioyo ya watu waliomwamini Yesu, kwa sababu watafikiria yaliyo mazuri, watafikiria kuleta maendeleo kwenye nchi yao na sio kuibia nchi yao. Ndio wao watakubali ule mshahara wanaopata, sio kuchukua kitu ambacho sio cha halali yake. Wanaofanya hivi kwa sababu wamefikiria vibaya. Nisikize. Hata kukosa maendeleo ni namna tu tulivyofikiri. Sisi tunataka, kwani Wamarekani sio binadamu? Oh, sisi tulipelekwa utumwani. Oh, sisi mbona Singapore tumepata uhuru nao? Tutaingia mara ngapi kwa Singapore? Korea Kusini. Korea Kusini tulipata uhuru karibu pamoja. Leo ni yani wako kwenye ulimwengu wa kwanza. Namna tunavyofikiri. Wewe umekuja duniani wazazi wako. Mimi nimezaliwa kwenye familia maskini, badilisha. Kuna mtu mmoja alisema hivi, alikuwepo kwenye kanisa hili hapa. Alisema kwao walikuwa maskini, kwa wakwe zake walikuwa maskini mpaka hata kuku hawana. Unajua mtu maskini wa mwisho angalau uwe na kuku mbili tatu. Lakini alipoolewa kwenye ule mji alienda kuubadilisha. Unaweza ukabadilisha mfumo wa maisha ya jamii yako, mfumo wa maisha ya familia yako, inatokana na namna unavyofikiri. Fikiria vibaya ni kula kwako. Fikiria vizuri unapata neema juu ya neema za Mungu. Unajua hii akili ya binadamu, wanasema hivi. Watu wanasema akili ya mwanadamu ni ya ajabu sana. Ina hazina isiyomalizika akili ya mwanadamu. Wanasema hawa wagunduzi wa mambo ya ajabu ya anga na nini na vyombo hivi na haya science na teknolojia, wagunduzi hao akina Newton wamewahi tu, wamesema hao wamewahi kutumia 3%, 3%, nilikuwa nasoma pale, 3% ya akili yao. Ina maana hata hawa majiant wa kufikiri wametumia 3%. 97% ya akili ya binadamu imelala. Ikiamka, hata akili yako ikiamka, hata akili yako ikiamka, tutatazamia mapinduzi na mageuzi makubwa katika maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya! Ni namna unavyofikiri.
Nimesema huzaa maneno na matendo mabaya. Maneno yanatoka katika moyo wa mtu ni kile kilichoingia katika akili yake. Maneno yanatoka katika moyo wa mtu na ni kile kilichoingia katika. Ndio maana Yesu anasema kinacho mtu najisi sio chakula. Sio chakula kinapitia mdomoni kinaenda chooni, sio chakula. Hey, kinachomtia mtu najisi ni akili, namna ulivyofikiri vibaya. Unajisi, inatoka uchafu, inatoka matukano, inatoka nini? Na kila namna ya ubaya, kila namna ya ubaya na uchafu inatokana na namna kile kilichoingia akili kikaingiza kwenye moyo wako. Moyo wako ukaanza, moyo ni kama spirit wakati mwingine kwenye maandiko ndio unaanza kuona matokeo yake, unaona maneno yake, unaona kisha yanahitimishwa kwenye matendo. Matokeo ya kufikiri vibaya, vita vya Urusi na Ukraine. Nataka nikwambie, vita vya Urusi na Ukraine, wakubwa walifikiri vibaya. I tell you, mawazo tu yameingia mabaya. Vita vya Hamas na Israel, vita vya Hezbollah na Israel, vita vya Iran na Israel. Sikilize. Akili ilifanya, usifikiri ilikuja hivi. Akili. Hamas waliamua wakafikiri, wakaenda kuivamia Israeli, wakaua watu 1200, wakateka mateka 250. Kesho yake moto ukawaka mpaka leo. Na mwaka na zaidi. Hamas walifikiri vibaya. Wangefikiri vizuri, wakawaambia kama kweli nchi ni ya kwao, wangemwambia Netanyahu, bwana tukae kikao. Wewe kaa huku na sisi tukae huku kwa amani. Lakini wakabeba bunduki. Walipobeba bunduki wakavamia kwa Gaza, wakachinja watu 1200, wakachukua mateka 250. Umoja wa Mataifa unakaa kuzima vile vita vya Mashariki ya Kati, na inazidi kukua, imeingia Lebanon, imeingia Iran, imeingia Yemen kwa Wahuthi. Ni namna watu walivyofikiri. Change your mind. Unaanza kunipata? Unaanza kunipata? Haleluya. Haleluya. Kufikiri ndani ya Biblia. Waliowahi kufikiri vibaya katika enzi ya Biblia. Watu waliowahi kufikiri vibaya katika enzi ya Biblia. Watu wote kwa wakati mmoja au mwingine kufikiria vibaya. Wote. Hata kama ni askofu, mnairekodi sio mbaya, sio mbaya hata ikienda hivyo. Watu wote kwa wakati mmoja au mwingine wamewahi kufikiri vibaya. Hata wewe ni shahidi, kuna wakati uliwaza vibaya. Tena wakati mwingine ulimlaumu Mungu. Umepitia kwenye majaribu ukasema huyu Mungu ni mbaya, kwa nini ananipitisha? Kwa hiyo mtu yeyote, awe ni mchungaji, awe ni askofu, awe ni paroko, awe ni kardinali, awe ni papa, kuna wakati hawa ni watu wa Mungu. No, watu wengine nataja sio Mungu. Tulifikiri, tulidhania ya kwamba wanaweza kufikiri vizuri. Mpaka sasa hivi washirika wanatutukana kwenye mtandao kwa sababu mtu mkubwa anaweza akafikiri vibaya, sisi ambavyo nani? Wanasema sasa ni mchungaji gani? Tulidhani mchungaji anaweza akasaidia nchi, tulidhani mchungaji anaweza akasaidia jamii, lakini anaungana na wabaya. Nisikilize. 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 Nasema hivi, kuna Wazazi walikuwa hawana akili au wamenizaa katika hali ya umaskini kwa nini? Wewe kama una akili sifanya vya kwako. Si una akili wewe? Tuvione vya kwako vyenye akili. Watu wamekuleta duniani wamemaliza ya kwao. Sehemu yako ni nini hata? Yaani umebakia unaumia, unaumia, unaumia na wazazi, wazazi ni maskini. Badilisha! Change your mindset. I declare to you, ninatangaza kwako, badilisha mfumo wa namna ya kufikiri. Haleluya. Usikalie kalie tu mabaya hayo kwa experience uliyopitia, alafu unaishia pale. Yaani akili yako inagota hapo kwenye ubaya. Ngoja nikueleze watu wengi. Tumewahi kufikiri vibaya. Hata mimi nilifikiri vibaya. Nikwambie, Mungu aliniambia acha kazi. Acha kazi wizara ya ujenzi. Nikamwambia Mungu, mbona sijawa tajiri? Mke wangu hafanyi, sio mwajiriwa. Yaani kufikiri vibaya tu. Eti mke wangu sio mwajiriwa. Nilitegemea mwajiriwa, mimi nikiacha kazi huko awe ananilisha huyo. Unaona? Mungu amesema acha kazi. Ondoka kanitumikie. Oh, mpaka niwe tajiri. Mke wangu hana kazi, watoto nitawalisha. Nilifikiri vibaya mpaka Mungu ilibidi anifinye niondoe matumaini kwenye hiyo kazi. Nikwambie kilichotokea siku nyingine. Mpaka ikabidi nikasarenda, nikamwambia Mungu basi basi, na kwenda hivyo hivyo, kama wewe umesema, umesema basi. Hapo mawazo yake Yona alifikiri vibaya, akaambiwa kahubiri kidogo, akaanza kwenda Tarshishi kule wapi? Kule Spain kule. Kilomita sijui ngapi, sijui ni 2000. Kusini nani? Kule nyuma ya kile kisiwa cha iko pale. Spain kuna kisiwa pale. Akafikiri vibaya mpaka alipofinywa, na huyo ni mhubiri, nisijamfikia Yona mimi. Mimi bado sijamfikia Yona. Alifikiri vibaya alipoambiwa na Mungu, kama mimi nilivyowahi kuambiwa na Mungu. Nikafikiri vibaya kibinadamu badala ya mawazo yangu yaendane na Mungu. Mpaka alipofinywa Yona akaingia kwenye tumbo la nyungumi siku tatu, akaenda akatapikwa ufukoni, akapata adhabu, akasema siku zimesalia siku 40 na Ninawi kuangamizwa. Akafikiri vizuri. Biblia inasema akaanza kutembea na Mungu. Baadaye walipookoka akanung'unika. Akaenda kukaa kwenye mretemu, sijui mretemu. Mungu, ili taifa la kijambazi wewe unaliponya, ndio maana nilikataa kwenda kuhubiri. Akaambia Yona unanung'unika. Alafu ule mti Mungu akaukausha ule mti, akaambia wewe unaonea huo mti unaonea. Je, watoto, ile nchi ilikuwa na watoto wachanga, ule mji wa Ninawi, watoto wachanga 1000, ilikuwa 1200 kama ambao walikuwa very populated kwa wakati ule. Yona alifikiri vibaya. Kwa hiyo huwa tunafikiri vibaya watu wote. Na mimi nimetoa ushuhuda wangu. Na kuna wakati tunafikiri vibaya. Kuna wakati washirika wanakukanyaga, sasa nishushe moto kutoka mbinguni au vipi? Nikufikiri vibaya. Ushushe uje uwe washirika. Unasema naomba maombi ya nini? Ya Elia. Moto ushuke uje urambe. Fikiri vibaya. Nisikilize. Nisikilize. Kwa hiyo wa kwanza tunaenda kutaja waliopindukia, hatuwezi kuwataja wote, lakini kuna watu walifikiri vibaya wakaleta madhara duniani. Wa kwanza ni Lucifer. Ezekiel 28 mstari wa 13 hadi wa 15 na mstari wa 16. Kama kuna Biblia pale, angalau tupate 28, Ezekiel 28 mstari wa 13 hadi wa 15 au hadi mstari wa 16 uone alivyofikiri vibaya.
Ezekiel 28 kuanzia mstari wa 13, Biblia inasema
Haraka, muda ni wangu.
ulikuwa ndani ya Naanza mstari wa 13. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki.